Filled with untapped potential and talents, a young man, a visionary, has decided to nurture young children's talent and preteens and teens through Kimuta, also known as Kisumu Multi-Talent Academy. And I'm sitting with Moses Ondu, the founder of Kimuta, on Youth in Action today, and my name is Cheryl Umon. Moses, hi.
Hi, I'm good maybe.
How are you doing? I'm also doing amazing. Hebu tupatie, who is Moses? Moses ni nani tu?
Moses is a young, talented person who loves seeing children doing amazing things through their talents. Yeah, that's it.
That's Moses for us.
Yeah.
And also with Kimuta, you umesema young children.
Yeah.
Who are you? Were you as a child? Like, ulikuwa una nini aje? Were you a talented kid? Kuna things you used to do art-wise?
Yeah, as a child, vitu nilikuwa nafanya sana, yani kama nilikuwa na talent, ni vile sikupata nafasi ya kuionyesha ikae kama talent, because nakumbuka nikienda kuleta maji na zile mavibuyu tulikuwa tunagonga tukisonga chini kwa river. Then nakumbuka nikipata nafasi with a piece of paper and pen, nilikuwa ni mtu wa kuchora chora kama hiyo. I think nilikuwa na talent nikiwa mdogo ya kuchora.
Au kuwa na platform?
Lakini sasa sikuijua zaidi juu sikuwa na platform ya kuonyesha kwamba ni talent, kitu kaa hiyo.
Unaweza sema hiyo ilichangia for you to start Kimuta now?
Yeah, actually mimi mwenyewe nilipenda sana kuona watu wakifanya kama hizo drums. Unaona tukiwa shule, I used to see the drama members playing drums vizuri sana, inanipendeza, lakini mimi sikukubaliwa kukaa hapo. So nilikuwa naiona nikipendezwa sana, but nikasema nataka sana nifanye kitu kama hii. Maybe hata kama nikifanya kivyangu, bora tu nitakuwa nimeifanya. So I decided to pick this talent academy just to push that vision nilikuwa nayo.
Like I mentioned that when you were in school, you would see drama and ungeona you're not allowed to be in this space. Like, was that in high school? Was that in primary?
That is from primary. Primary, actually, pia siwezi sema I was not allowed because my mama hakuwa mtu wa kuja kukataza kufanya kitu. Ama niseme mimi mwenyewe nilikuwa mwoga kuto join this talent, the music or drama in school. Juu nakumbuka hata mwalimu akijaribu kunisukuma sana, lakini sikuwa naona kama ni kitu yenye mi naweza fanya.
Unaweza
Yeah, nadhani ni uoga. Nikisema nilikatazwa maybe nitakuwa nimedanganya. Ni mimi nilikuwa muoga kuingia huko kwanza tu because I felt like nikifanya kitu nifanye makosa maybe watu wangecheka, alafu hiyo inani demoralize sana. So I didn't try actually. Even the drawing yenye nasema, ilikuwa nachora nikizificha tu kwangu. Sikuwa nataka watu waone ati mimi nachora kitu kama hiyo.
Kusikuwa na ile space for someone to judge ama critique.
Yeah, exactly.
Able to take us back, Kimuta ilianza aje? Lini?
Kimuta Talent Academy started back in 2016, together with my friend, is Daniel Alila. Tulikuwa pale Kudo Primary School, nikiwa bado mimi mwalimu, tunafunza pale Kudo Primary School. We had drama, we went to the nationals. So after kwenda nationals, wanafunzi wakauliza sasa tumefika nationals, unaona nationals inakuwa mwezi wa 4. So after nationals they were like, now what's next? Tumemaliza hii kitu. Unajua the whole term walikuwa wameweka kichwa pale wanasoma, lakini jioni wako drama.
Lakini anaenda drama.
Saturday and Sunday tuko drama. Then now term 2, nikaambiwa siwezi fanya music na hao watoto because tumeshafanya drama, imekula pesa mingi za shule, so music hakuna. So the learners asked me simple question, now what's next? Are we stopping there? Hatuna tena pali penye tunaenda kufanya hizi. Then we, okay, along the way as we were walking, we were like, can we just start something for these children wenye wameshafika level ingine? Can we just pick these talents, have them in a group? Then we started a group called Pambazuko Arts. So the Pambazuko Arts ikaenda, ikasonga, ikasonga. When Corona came, ikawa ngumu sana kumeet in schools, kumeet in public spaces. So tukaelewana na mwenzangu, tukaelewana, nikamwambia bana, being that tuko na youth sasa wakubwa wakubwa na pia tuko na watoto wadogo wadogo, hatuwezi waweka pamoja. We can't have these children and youth together.
Juu tunajua tabia za youths na tunajua tabia za watoto. So tukaona let's have Kisumu Multi Talents, that is Kimuta, dealing with young people up to the age of 16. Then let's have Pambazuko remaining with the 17 and above.
And above.
So Kimuta started during Corona, that is in 2020. That is when we started now the Kimuta. As Pambazuko now started in 2016, which is the mother of this one. Yeah. So ilianza hivyo, ikakuwa Kimuta, then turned into whatever we are seeing now.
Yeah, okay.
Yeah. We started as a youth group anyway, just a group. Then later on, Kimuta now turned into academy, a school of music, talent and arts.
Okay, when you say it's a school, kuna curriculum, watu wanakuja, kuna vitu zenye mna offer, maybe let's say you're doing music, but a specific genre of music, maybe you're doing drama. What are the things you're offering under Kimuta?
Currently at Kimuta, we offer trainings in music, performing arts, kuna modeling and fashion, there is drawing and painting. Then we do public speech mentorship programs, as well as project management za watoto. Unapata watoto wako na project, so tunawasaidia kumanage hizi project zao na kusonga mbele. So that is basically what we do at Kimuta. Yeah.
So let's say maybe there's a parent who's watching, they have a child, maybe amesha notice, okay, I can see my child nikiweka mziki, they're dancing a bit. Kuna a channel where they can just reach out so that wakuje, they register for their kids to join, ama how do you scout talent, let's say?
Yeah, scouting talents. One, we are on all social media platforms. Again, we perform in different activities. Once we identify these talents, we nurture them, then develop. After developing them, we take them to the outside world where they can be seen, where these children can now showcase whatever they've learned. So in most cases, scouting inakuwa when a parent sees us on stage, wanatu approach, wanatuuliza, vipi, can my kid join here? Hivyo hivyo, that is how we do it. Again, we work with schools, we work closely with schools, and now after trainings, sometimes as the school feels like kuna huyu mtoto 1 2 3 tumeona ni mzuri, can we give you this child so that you can continue nurturing the talents? Yeah.
Okay, we mentioned the role of schools and how they can, wanaleta talent inakuwa nurtured and then it goes out to the outside world, we get to experience their talents. Is there a role that parents are also playing aside from, okay, nimeona, maybe mtu hajasikia about Kimuta, hakuna, they haven't heard of you guys yet, but is there something they are doing home? Because ukiangalia mostly parent akiona, oh, unaanza kuimba, they're like, no, I just want you to focus on your studies. And when they see you're trying to play football, whatever talent it is, they just try to limit that the moment umeanza. So focus on your books, hizo zingine utafanya baadaye. Is there something you think parents wanaweza wakafanya so that their kids' talents zinaonekana when they're still young na inakuwa nurtured?
Yeah, there are a lot zenye wazazi wanafanya. One, tumepitia pia changamoto kaa hizo zenye unapata mtoto ako na talent, maybe ako pale nyumbani kana piga piga tu vyombo kila wakati nini. Unapata mzazi ako naye like, stop doing this, can you focus on your academics? Not knowing that huyu mtoto already kuna talent ako nayo, which is probably playing the percussion, kitu kama hiyo. Tumeona wengi wakijaribu, actually hii imekuwa kubwa sana, wazazi kuwakataza watoto wao kutofanya these things that we are doing. They feel like it's academics, nataka usome uwe daktari, uwe engineer, uwe nani, but no one is even thinking of what the child mwenyewe anataka kukua ama anataka kufanya. Yeah.
And that also makes it hard. Sahii tuko na CBC as well, where it's focused on things that us kitambo we didn't have. Like you can find unafanya the artistic subjects as well. Are you seeing that also playing a factor now? Wazazi wameanza kutulia kidogo, they're like, okay, it's fine, you can just go do it.
Yeah, actually CBE imesaidia sana. Imetusaidia sana sisi kama organization or an institution, because at this moment they are feeling like, oh, kumbe kuna mtoto anaweza study music and dance only. Like anaenda shule lakini anasoma music and dance.
Music and dance.
Sasa ina Inazidi kuonyesha kwamba kumbe kitu tunafanya kwa mtaa is very important. Someone can earn a living through music and dance. Someone can do film and photography na asonge nayo in life, because already wanaifanya kwa shule, wanafanya hizi music. Na kitu inatufurahisha sana pia ni kwamba in these schools they're not giving these children the best of the best. I've seen schools where they do music and dance. Jana nilikuwa naongea na mtoto mwingine akaniambia, "We have not started anything in dance. We've started learning how to read notes." Na huyu ni mtoto ako grade 10. We've started how to read notes. Na ukimuuliza, "Which instruments do you people have in school?" anakwambia, "Music instruments nazo haziko, tunaisoma tu hivyo theory." So I'm feeling like CBE imetusaidia sana sisi hapa because they can now come. Hawa wanafunzi kutoka pale shuleni wanaweza kuja waungane na sisi ili waendeleze
Now the practical aspect.
the practical aspect, because we have like all the musical instruments, tuko nazo zote.
And also ulikuwa umemention your talents, ulikuwa unachora, beating drums, but Kimuta as a whole, kuna modeling, kuna all these other things. Una manage aje kutrain our watoto on things like modeling, and your talent is something else aside from that?
One, we do call experts. Huwa tunawaita kama kuna shughuli, kama model. When you are around, you saw one modeling and who was coaching is huyo ni mwalimu wake wa modeling. Kuna yule wa poetry, anafunza watoto maneno ya poems writing and reciting na pia performing on stage. Kuna yule wa music pia mwenye ako around wenye wanafanya hizi. Kuna wa kuchora, arts. So kuna tu kila mtu ako nje yake. But apart from that, mimi niko general. Naweza ona nimwambie, "Hey you, that is not the right thing." I think niko na hiyo ya kuona, the gift of seeing how it's supposed to be done. Nikose kuifanya lakini nimwambie it's supposed to be this way. Yeah.
And also we mentioned you do have an age range of the children that you're mentoring and nurturing. Unaweza tuambia tu vizuri, if someone wants to join Pambazuka and someone wants to join Kimuta now, akiingia pale age yake imepita, let's say umesema till 16, age yake ni 17, 18 or whatever, wanaenda wapi after that?
Kimuta, we take children from 4 to 16.
4 years.
Yes, 4 years to 16 years. Then those who are above 16, that is 17, 18, we now refer them to Pambazuko. Pambazuko is like, it's now not like a talent academy, but it's a youth space where they can now have activities rolling tu za kawaida. Huko hawafanyi hizi stories zenye tunafanya sisi kama mentorship on public speaking and all that. Huko sasa ni kama kuna gig wanaenda wanafanya, kama kuna activity wanasanywa pamoja, they do it. Kama kuna research wanafaa kufanya, wanaifanya wakisonga hivyo. Compared to Kimuta, where now we teach them from grassroots. Unapata mtoto amekuja bila hata talent, so sisi tunaanza na yeye, we give them an opportunity to interact with the instruments hapa hivi. Wanaenda around kuinteract na instruments, wanaangalia vitu wengine wanafanya kama hizo modeling, angalie kama anaweza fanya hivyo hivyo. Yeah, but with the 17, 18, wao umejua washajua kitu wanafanya, so tukiwapeleka pale Pambazuko, wao wanazidi kusonga.
And also in terms of gigs, let's say someone baada ya Kimuta ama Pambazuko, Kimuta hapa, do you give them gigs outside where at least mzazi hata anaweza ona, ama the young talent themselves wanaweza ona, okay, I'm talented in singing, but now naweza ona I'm performing outside the academy? Kuna those avenues for them as well?
Yes, hiyo iko na hiyo ndio tunasukuma zaidi. After performing, what tunasema, you cannot light a candle and put it under the bed. After practicing this, we look for opportunities for them to go and showcase it to the world. Tunawapeleka huko nje waende wafanye, waonyeshe to the world, because at the end of it, as an artist, you must perform to an audience ndio uonekane. You cannot be an artist una perform ndani ya room unless you record, and ukirecord pia bado inaenda audience. Yeah.
So we give them opportunities to go and showcase outside the world.
Interesting. We cannot put a candle under.
Under the bed, yeah.
Okay, interesting. Let us talk about the finances aspect, because now you're bringing in professionals. Probably they're like, okay, professional hata kuja if you're not giving them something, yeah? So how are you even funding the entire academy? Do the children pay for registrations? Ama you do have people who are putting in money to support?
Ah, nice question. Hapo kwa finances one ndio tunaanzia. Now, one, first academy, this talent academy is not being funded by any other person apart from me. Whatever I get little is what I pump in here to purchase all those musical instruments. Then our watoto wanaleta kidogo, yeah, tunawacharge something small, at least kutusaidia ku maintain those equipments, kutransport wale wenye wanakuja kuwasaidia. Siwezi sema kwamba tunalipa wenye wanawasaidia sana. Because nikisema tunawalipa, they can be like, no, are you sure this is what you always call malipo? No, it is not malipo because we are still growing. And growth, hatuwezi jieka mahali tuseme sasa mtu akifika ati tuko na salary end month ni hii ndio tunampatia. So huwa ni venye wamekuja, kikuja tunapata something small for the transport, and that is what we have for them. Sometimes kuna expert anakuja anakwambia mimi nikikuja for an hour I'll need this. Tunaongea tukielewana, kwa hiyo yenye atahitaji tunakuja tunafanya akienda. Yeah. So at the moment hatuna watu tumekuwa nao permanently employed here. Yeah, because we still don't have the funds, the cash flow hatuwezi sema ni sustainable for the academy. But I want to say that the little that is there is pushing, and that's why we are here today. Yeah.
And also umesema for the children also they do wana chip in kidogo kidogo.
Yes.
Wanafanya hivyo, is it on a monthly basis? Kuna pesa yenye wanatoa ama tu inakuwa like maybe mtoto A ameleta yake, mtoto B alete tu yake, ama kuna ile registration ambayo unacharge wakijoin?
Kuna registration yenye kila mtoto analipa, hiyo ukiingia lazima ulipe. Then kuna monthly payment. Yeah, just a monthly, let me not say payment, but a subscription. Yeah, because it is not money that we can say can even do something big. Ama ni pesa tu kidogo, yani ili mtoto aweze kufika, tupate hizo instruments zikuwe repaired, tupate yule mentor anaweza fika kwa ground ili afanye na hawa watoto. Yeah. Tunaweza lipa bills.
Currently uko na how many children? Say?
Yeah, about 50. Hiyo ni mostly December ikifika, wao wako around sema 50.
Okay, interesting.
Pia kujua specific number inakaa ngumu kidogo kwa sababu unajua kuna wale uko nao na labda hawako regular. Unajua kama ni shule, the normal school utajua kwa register uko na hawa. Lakini sasa unapata hapa saa zingine leo uko na 50, after another month uko na 30, after the other month uko na 20. Yeah. But current registration tuko na 50 and above.
Okay, Moses, why is it important for you to nurture talents za the children and the youth?
Nurturing talent to me, I feel like creating an impact in a young person is something that I really wanted when I was young. I wanted to see young people shining, doing extra things, extraordinary things that adults are not doing. Unapata? For example, unapata you as a journalist, let me say that. Sasa sisi hapa tuko na watoto wenye wanafanya kazi unafanya. Tuko na watoto watakuhost vile wanani host tu hivi, na they're doing shows which are perfect, just the same way you're doing it right now. So I wanted to see young people doing these things we are doing at the moment at a tender age.
Okay.
Unapata hiyo. Hapa kuna watoto wana control cameras, they can control hii mashine unaona imesimama, hey, ukiwapatia waambie now go, these are the gadgets, go and do this work.
They can do it.
They can do everything from editing videos, capturing the footages, editing videos, and even putting them on air.
Okay, sawa Just tukimalizia, what is something you can tell parents watching and young people as well who are watching the show today?
Yes. To the parents watching us today, I want to say this. Talent is a natural gift that is given to someone. And God knew very well that even without education, people will survive. That is why he gave us something special tufanye, kama ni kuchora, kama ni kucheza drums, kama ni kuimba, that is natural. It is not being trained. Now, training is just adding more skills on it. So ikiwa mtoto ako na talent, mpatie nafasi, give them opportunity to go outside and explore in these talents. You never know what this talent can bring on table. And actually CBE has gone deeper to ensuring that these natural gifts are taken to the world without struggling to get it. So let us give children opportunities. Let us bring them to spaces like this to ensure that their talents are being taken to another level.
Tunakupata wapi social media?
For the social media, ukienda pale Facebook tunapatikana kama Kisumu Multi Talents. Ukienda TikTok we are Kisumu Multi Talents. Instagram tuko Kisumu Multi Talents. Yeah, social media zote tuko Kisumu Multi Talents. Na ikiwa ngumu pia just Google Kimuta Talent Academy or Kimuta, itakuletea hizi account zote including our contacts.
Okay, sawa sawa. Thank you so much, Moses. It is nice to have you on the show today. Kama umesikia pale nyumbani, we cannot light candles and just place them under tables or under the bed. If your child is talented, if you're a young person who is talented, just come to spaces like this and nurture your talent. This has been Youth in Action, and my name is Cheryl Omondi. You can find me on social media pages at cheryl.omondi across all social media pages, and also you can find us on www.kbc.co.ke. Till next time, bye.